Mzee? Swali.
Hongera.
Asante sana.
Natamani nifahamu ideas ya kuja na vazi la mama, nini haswa ambacho kilikugusa na ukasema inabidi wakati sasa tufanye jambo kuhusiana na mama?
Idea niwe mkweli ni Hadija Mwanamboka. Hadija Mwanamboka yeye ndo mtu ambaye alikuwa ameifikiria na alipokuja kunieleza mimi nikaona kwamba it's good to be part of it, kwa sababu cha kwanza lazima tuonyeshe tuna appreciate kile ambacho rais wa nchi anafanya, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na pia naamini ni wakati wa sisi kuendelea ku give up kwa society. Kwa mimi kwa upande wangu niko basically kwenye event ku make sure shughuli yetu ya kwanza tarehe 27 ambayo ni ya watoto. Watoto waje experience fashion shows zinakuwaje, kwa sababu ukitaka kuangalia nchi za wenzetu wabunifu wengi au na wanamitindo wengi wakubwa walianzia walivyokuwa wadogo. Kwa hiyo wamekuwa wakiwa na hizo ndoto na zimekuwa zikiishi ndani yao. Kwa na mimi natamani sana kwamba endapo nikifanya shughuli katika ile historia ya watoto, kwamba watakapomzungumzia kwamba Mama Samia aliwezesha ikafanyika tamasha kama hili, kwamba na sisi tulikuwepo katika hiyo, kwa sababu tunaamini yeye anawezeshaje kwa kufungua milango ya sisi wabunifu kuwa na hizi platform. Unajua uwezi tu ukaamka ukatumia hata jina la rais kufanya tamasha lako. Kwa the fact kwamba tuna hiyo blessing, tunaamini ni kitu kikubwa sana kwa vijana ambao tunaenda kuonyesha nao show.
Yeah.
Yes.
Sasa target ni ipi sasa kwenye hili?
Cha kwanza target ni kuanza kuhamasisha wabunifu kwa hata walioko mbali kuona kwamba wana nafasi ya kuweza kumvalisha rais wa nchi. Kwa sasa tunaye Rais Samia. Kwa maana yake tumefanya Samia Fashion Festival sababu naamini kwamba ni ndoto kubwa ambayo kila mtu anakuwa nayo. Yaani ukiweza kumvalisha namba moja ya nchi yako, maana yake katika malengo yako ushayatimiza. Kwa hiyo ni kuwa inspire walioko mbali waweze kusogea, kwa sababu mara nyingi matamasha yanafanyika Dar es Salaam tu. So sisi tunataka kwenda Zanzibar, tukafanya kidogo fashion show, turudi Dar tufanye grand finale ambayo nataka watu kutoka mikoa yote waje. Na ndio maana nataka hata siku ya kwanza ambayo ni tarehe 27 kwanza kiingilio kiwe bure. Kwa watu waje waone nini kinafanyika. Kwa tunavyozidi kuelekea kwenye hayo matamasha mengine yanayokuja, at least watu wengi wapate nafasi ya kuamka. Lakini pia kuweza kuonyesha ubunifu. Tunaamini rais anavaa vizuri sana, ana muonekano mzuri sana. Lakini natamani wabunifu watuonyeshe zaidi what they can do. Yaani wewe kama mbunifu unatamani nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwenye muonekano wa mama. Kwa hiyo tunachotaka ni kuona, tunatoa opportunity kwa sababu tumeona watu maarufu wengi wanafanya Samia Suit Challenge, tunaona zinavyoshonwa zinavutia. Kwa nataka tuone na watu wengine tena ambao maybe hawana hiyo opportunity ya kumfikia mama, lakini wanaamini hiki wakikitengeneza endapo kitaonwa na baadhi ya watu kinaweza kumfikia mama.
Okay.
Yes.
Sawa, tulimwona Nifa alitry suti zile nini na vitambaa amevaa. Wewe ni mbunifu, unafahamu.
Ndio.
Nifa aliweza ama ingebidi awafuate nyinyi mumpe ushauri zaidi?
Kwenye ubunifu kila mtu ana nafasi yake. Jinsi ambacho mimi nakiona kizuri unaweza kukuta mwingine akioni kizuri, au mimi ambacho nakipenda unaweza kukuta usikipende. Kwa hiyo naamini kwa nafasi yake amefanya. Ukiwa na hiyo calling ndani yako, usisubiri watu wakusifia, watu wakuponde, wewe fanya, kwa sababu Mungu ndo anajua nini amekiweka ndani yako. Yes.
Sawa. Natamani tuzungumzie kwa artist.
Ndio.
Wewe ni umehudumu muda mrefu sana. Lakini pia kuna watu wanalalamika na kusema artist wa Bongo wengi tena kwenye mziki si watu ambao wanaenda na fashion. Ni kweli hichi kitu umekiona?
Nadhani bado hatujaweza kuwa na kipato kikubwa kwenye hizi kazi ambazo tunazifanya, kwa sababu kuwa na mbunifu ni gharama. Maana ni mtu kazi yake ni kukaa na kutengeneza personality na kutengeneza mionekano ambayo inaendana na wewe. Kwa wengi wanavaa kwa sababu ndo vipo. Yaani kuliko nende nikamtafute mbunifu anitengenezee t-shirt yangu ambayo inaweza kanicost labda milioni 2. Ni bora nende zangu katafute t-shirt ambayo ni 20,000, 22,000, 15,000. Kwa hiyo nadhani watakapoanza kubank a lot of money tutaanza kuona mabadiliko makubwa. Lakini kwa sasa wanajitahidi. Tusiwaponde sana.
Yeah.
Yes.
Sawa. Kwa Diamond kuna watu wengi sana wanasema Diamond Noeli kama anamkosea, kuna namna anamvalisha nguo fulani za kuwaka sana. Wewe unavyoona Noeli anavyomswitch Diamond, yupo kwenye engo nzuri ya kumfanya Diamond aonekane artist mkubwa kwenye upande wa mavazi?
Nadhani kwanza Noeli ana experience kubwa kwenye fashion industry na amekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na namshua anasoma pia. Kwa nadhani wana sababu yao ya direction anakwenda, na pia sio kwamba tu Noeli ndo anafanya maamuzi. Nasibu ni mmoja kati ya watu ambao ni wagumu sana kubeba beba tu vitu vinavyokuja mbele yake. Unaweza kukuta hata Noeli anaweza akapeleka afu Nasibu aka style kwa sababu nimefanya naye kazi. Kwa hiyo sio kila ambacho anakivaa Nasibu ndio ambacho Noeli ametaka. Sometimes naye ana tabia kufanya ubunifu wake. Kwa nadhani ni wote, there is a message wanaifanya, kuna kitu wanakideliver. Tunakoelekea tutaanza kuona ni kitu gani wanatupeleka. Kwa hiyo for me naamini wanafanya kazi nzuri.
Yeah.
Yes.
Ukiambiwa utaje top 3 ya wanawake ambao wanapendeza sana ukiwavalisha wewe ama wakivalishwa na wabunifu wengine, ni nani na nani ambao unaweza ukamweka hapo?
Kwenye top 3 lazima nimtaje Wema kwa sababu mara nyingi nguo ambazo namvalisha au namdesignia zina trend. Hiyo namba moja. Namba mbili naweza nikasema Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wasichana ambao anything they put kwenye miili yao wanapendeza, and then wengine wanafungamana hapo, wako wengi. Hiyo nafasi ya tatu tuseme wote wasichana wazuri wanapendeza. Yes, yes.
Oh yeah. Kwa umbo kama la Shilole, ukipewa nafasi ya kumdesignia sasa Shilole, kwa sababu sasa hivi kuna dimbwi la wanawake wengi wana mili mikubwa, wanaamini wakiwa mili mikubwa wapendezi. Wewe Shilole unaweza ukamfanya akaswitch na kawa vizuri?
Yes, nishafanya kazi Shilole naye muda mrefu na sasa kuna wabunifu wengine wanafanya naye kazi. Nadhani Shilole hana mwili mkubwa wa kutisha. Ni wanatakiwa tu kutambua ni kitu gani ambacho kinavutia kwenye mwili wa Shilole, ukaki Highlight hicho. Kila mwili wa binadamu una focal point. Kama na miguu mizuri, deal na miguu, make sure miguu inaonekana. Kama labda ana kifua kizuri, deal na eneo. Kama unahisi ana tabasamu nzuri, basi deal na muonekano wake wa sura. Kwa hiyo maana yake ni ubunifu wa kila mbunifu, ila naamini she's good.
Sawa. La mwisho.
Ndio.
Nina artist watatu hapa.
Ndio.
Nahitaji mmoja ambaye utasema huyu tukimdesignia mavazi basi vazi letu linaweza likafanya vizuri. Nina Harmonize, nina Alikiba, nina Diamond Platnumz. Nani ambaye unadhani mkimtengenezea vazi lenu la ubunifu akiswitch anapendeza zaidi?
Wote tu hao ni wateja wangu, siwezi ku highlight mmoja ni bora zaidi ya mwingine, ndugu yangu, hao ni wateja wangu, kwa wote naamini wanapendeza. Lakini nadhani mionekano mfano kwa Diamond, Alikiba na Harmonize inategemeana na anaenda wapi na ana ujumbe gani. Unajua personality yako inajengwa na nini unakivaa. Kwa maana yake inategemea na wapi anaenda. Kwa atakapokuwa kwenye stage sio ambavyo mimi nitamwalika labda kwenye harusi atakuja. Atakapokuwa anaenda sio kwenye kutoa msaada ni tofauti ambavyo ataenda kanisani. Kwa naamini it's the personality matters na anaenda wapi. Kwa nadhani wote wako vizuri.
Okay.
Yes.
Kuna vazi Mbeya Diamond alivaa koti fulani kama lina miba hivi na kibegi. Unasema kila vazi lina ujumbe. Wewe ni designer. Unadhani Diamond alikuwa ana deliver kitu gani kwenye lile vazi?
Mimi hilo vazi sijaliona. Niwe mkweli.
Ukiangalia show ya Mbeya.
Si nakumbuka sijui nilikuwa na kitu gani, nadhani sijui nilikuwa mimi siku za my wedding plan. I think siku nilikuwa na wedding. Nilisikia lakini sikupata hata, yaani hapa sio ndo kama vile unanikumbusha Martin kalitafuta uliangalie tena, lakini sikuweza kuliona. Yes.
Unadhani muonekano wa Zuchu aliopanda nao Mbeya kwenye jukwaa ni sababu kubwa ya watu hata kumzomea na kumtupia makopo?
Kila kazi ina challenge. Hizo ni challenge tu. Sometimes watu wanaweza kama ameamka tu wamevurugwa na maisha yao. Kwa hiyo naamini kila kazi ina challenge and we should not make it a big deal. Yaani ndio challenge ilivyo. Kuna watu wanadondoka kwenye stage, kuna watu wanazimia kwenye stage, kuna watu wanasahau hata lyrics za nyimbo zao kwenye stage. Kwa hiyo ni wanasema kazini kwa baba kuna kazi, kwa hiyo kazini kwa mama kuna kazi. Kwa hiyo mama alikutana na kazi, ndio ikawa kazi yake hivyo.
Okay, sawa.
Yes.
Wakaribisha wa Tanzania siku ya tarehe rasmi ambayo tutaenda kuzindua vazi la mama.
Kwanza napenda kukaribisha Watanzania wote tarehe 27 mwezi huu ndani ya Diamond Jubilee kuanzia saa 6 mpaka saa 12 jioni. Mlete mwanao, mama njoo na mwanao, wache watoto waje wa experience fashion. Tunaamini future yao ipo kwenye Samia Fashion Festival. Kwa atakavyokuja pale, kuna historia inaanza kuandikwa katika maisha yao. Atakushukuru, atakwambia mama asante, nilivyokanyaga kwenye ile stage pale Diamond Jubilee ndio nilipojiona nikiwa Paris Fashion Week, nikiwa New York Fashion Week. Kwa hiyo usimnyime mtoto nafasi ya kuexperience kile ambacho ndio ki-experience kwenye future. Jamani, dunia imegeukia kwenye fashion na kuna hela. Waleteni watoto.
Kuna vazi Mbeya Diamond alivaa koti fulani kama lina miba hivi na kibegi. Unasema kila vazi lina ujumbe. Wewe ni designer. Unadhani Diamond alikuwa ana deliver kitu gani kwenye lile vazi?
Mimi hilo vazi sijaliona. Niwe mkweli.
Ukiangalia show ya Mbeya.
Si nakumbuka sijui nilikuwa na kitu gani, nadhani sijui nilikuwa mimi siku za my wedding plan. I think siku nilikuwa na wedding. Nilisikia lakini sikupata hata, yaani hapa sio ndo kama vile unanikumbusha Martin kalitafuta uliangalie tena, lakini sikuweza kuliona. Yes.
Unadhani muonekano wa Zuchu aliopanda nao Mbeya kwenye jukwaa ni sababu kubwa ya watu hata kumzomea na kumtupia makopo?
Kila kazi ina challenge. Hizo ni challenge tu. Sometimes watu wanaweza kama ameamka tu wamevurugwa na maisha yao. Kwa hiyo naamini kila kazi ina challenge and we should not make it a big deal. Yaani ndio challenge ilivyo. Kuna watu wanadondoka kwenye stage, kuna watu wanazimia kwenye stage, kuna watu wanasahau hata lyrics za nyimbo zao kwenye stage. Kwa hiyo ni wanasema kazini kwa baba kuna kazi, kwa hiyo kazini kwa mama kuna kazi. Kwa hiyo mama alikutana na kazi, ndio ikawa kazi yake hivyo.
Okay, sawa.
Yes.
Wakaribisha wa Tanzania siku ya tarehe rasmi ambayo tutaenda kuzindua vazi la mama.
Kwanza napenda kukaribisha Watanzania wote tarehe 27 mwezi huu ndani ya Diamond Jubilee kuanzia saa 6 mpaka saa 12 jioni. Mlete mwanao, mama njoo na mwanao, wache watoto waje wa experience fashion. Tunaamini future yao ipo kwenye Samia Fashion Festival. Kwa atakavyokuja pale, kuna historia inaanza kuandikwa katika maisha yao. Atakushukuru, atakwambia mama asante, nilivyokanyaga kwenye ile stage pale Diamond Jubilee ndio nilipojiona nikiwa Paris Fashion Week, nikiwa New York Fashion Week. Kwa hiyo usimnyime mtoto nafasi ya kuexperience kile ambacho ndio ki-experience kwenye future. Jamani, dunia imegeukia kwenye fashion na kuna hela. Waleteni watoto.
Shukrani.